Karibu tena kwenye simulizi yetu ya kusisimua. Kama ulifikiri ukweli tayari umejulikana, bado hujaona chochote. Sehemu ya kwanza ilituonyesha uso wa dharau na hukumu za haraka, lakini sehemu ya pili inafungua mlango wa maamuzi, maumivu na mshangao mkubwa zaidi. Hapa ndipo siri zinaanza kuzungumza na dhamira za watu zinawekwa kwenye mizani. Jiandae kushuhudia namna ukweli unavyoweza kubadilisha kila kitu. Usiende mbali, kwa sababu hii si hadithi ya kawaida. Hii ni sehemu ya pili na safari bado inaendelea. Kama bado hujasubscribe channel hii, subscribe mapema usipitwe na simulizi zetu kali zenye mafunzo ndani yake. Mwalimu mkuu alisimama katikati ya darasa. Macho yake yalieleza mshangao wa kweli. Hakutegemea mwanafunzi huyo maskini kufanya vizuri zaidi ya wengine, na sasa hakuwa na shaka. Aisha alikuwa wa kipekee kweli. Watu wapo wanaopata nguvu kutoka kwa wengine. Kuongoza si kuonyesha nguvu zako, bali kuamsha zile za wengine. Hii ni funzo kubwa. Nguvu ya kweli ni kusaidia wengine kuongezeka. Usiogope kuwa kiongozi kimya, hata kama wengine wanadhani huwezi. Heshima hujengwa kupitia matendo, si maneno. Mitihani ilipomalizika, matokeo yalitangazwa. Aisha alishika nafasi ya juu sana. Wanafunzi walikuwa midomo wazi, walimu walistuka. Hakujionyesha furaha kubwa, lakini moyo wake ulikuwa unacheka. Wale waliokuwa wakimdharau walikaa kimya. Sawa, walijua walimkosea. Walimu walijivunia na darasa zima lilijifunza thamani ya ushujaa kimya. Lakini changamoto nyingine ilitokea. Wanafunzi wengine walijaribu kumchukua Aisha kando. Walitaka siri yake ijulikane. Aisha alikabiliana kwa hekima, hakuruhusu kutumika vibaya. Siri ni mali ya thamani kubwa. Wakati mwingine watu wanajaribu kuitumia kwa faida zao. Hapa ndipo hekima na ujasiri vinahitajika. Heshima ya kweli huanzia pale unapoamua kulinda utu na siri yako. Na kila uamuzi sahihi unaacha alama isiyofutika. Darasa lilijifunza zaidi kutoka kwa mfano wa Aisha. Hawawezi kumdhihaki tena. Walimu walibadilisha mtazamo wao kwa kudumu na heshima ilikuwa pale kila siku. Aisha aliendelea kukaa kimya. Hakuzungumza kuhusu mali wala jina lake. Alijua kwamba nguvu ni ndani, si kwenye matusi ya nje. Hakuacha hofu ijishike moyoni. Na pale shuleni waliopokea dhihaka walijifunza funzo. Heshima hujengwa kwa matendo, si maneno. Na mara nyingine kimya ni silaha kubwa zaidi. Ukweli wa Aisha ulikuwa funzo lisilosahihiwa kwa wote. Wiki ilipofika mwisho, shuleni kulikuwa na hali ya ajabu. Wanafunzi walikuwa kimya, lakini wakijua kuwa maisha yamebadilika. Walimu walimwangalia Aisha kwa mshangao usio na kipimo. Aisha alitabasamu kwa upole. Hakusema lolote kuhusu mali yake au jina lake, lakini kila mtu alijua sasa kwamba alikuwa tofauti. Hakukuwa na aliyesalia na mashaka yoyote. Mkutano wa mwisho wa mwaka ulitokea. Mwalimu mkuu alitoa hotuba. Alieleza fahari yake kwa darasa lote. Mara nyingine heshima hujulikana tu pale tunapokiri uwezo wa wengine. Maneno ni ya thamani, lakini matendo ni ya kudumu. Usidharau mtu kutokana na sura au mali yake. Hii ni funzo kwa maisha yote. Kila mmoja ana siri yake, na heshima inatolewa pale inapostahili. Leo tunamshukuru Aisha kwa kuonyesha mfano wa kweli wa ushujaa kimya, alisema mwalimu. Wanafunzi walishangilia, lakini kwa heshima. Hakuna aliyelijaribu kudhihirisha kwa kucheka au kudharau. Wale waliokuwa wakimdharau awali walikuwa kimya, walijua walimkosea na moyo wao ulikuwa na aibu kidogo. Lakini funzo limekwisha, walipaswa kubadilika. Aisha alijua sasa kuwa lengo lake limefikiwa. Walimu walijifunza kuwa kila mwanafunzi ni wa kipekee. Wanafunzi walijifunza kuwa heshima haipimwi kwa rangi au mali.
Maisha ni darasa kubwa. Kila siku tunajifunza kutokana na wengine. Nguvu ya kweli ni kuonyesha hekima na upole. Usiogope kuwa tofauti, bali kuwa kweli. Na mwisho wa safari, heshima na moyo safi vinang'aa zaidi kuliko mali. Binti wa bilionea alichukua nafasi yake kimya kwenye darasa. Hakujitolea kuonyesha nguvu yake. Hakuzungumza kuhusu mali au nafasi yake. Alikuwa mfano wa utu wa kweli. Wanafunzi walimzunguka kwa shukrani. Walimu walimpa heshima kubwa na walijua kuwa sasa shule ilikuwa sehemu tofauti. Kila mtu alikuwa na matumaini zaidi. Lakini Aisha alijua kuwa safari haikuishia hapo. Ushirikiano na hekima vilihitajika kila siku. Hakuacha kuwa mwangalifu. Ukweli unahitaji ujasiri wa kudumu. Usikate tamaa pale unapoona watu hawakuona nguvu yako. Kila siku ni fursa ya kuwa mwanga kwa wengine, na kila kitendo cha hekima hufanya dunia kuwa bora kidogo. Hii ni mafunzo kwa kila mtu. Heshima na utu vinaanza ndani. Mwaka mpya ulipofika, Aisha aliendelea kwa utulivu. Hakujishughulisha na jina au mali yake, aliendelea kuongoza kwa mfano. Wanafunzi walimfuata kwa heshima. Wale waliokuwa wakimdharau awali walijifunza kupenda na kuheshimu. Walimu walibadilisha mtazamo wao kwa kudumu, na heshima ilikuwa pale kila siku. Darasa zima lilijifunza thamani ya ushujaa kimya. Siku moja, Aisha alialika walimu na wanafunzi kwenye mkutano mdogo. Alizungumza kwa upole bila kujivunia mali au jina lake. Alieleza umuhimu wa kushirikiana na kuheshimiana. Hekima hufunuliwa kwa tabia, si maneno. Ushirikiano ni nguvu ya kweli. Heshima haipatiki kwa dhahabu, bali kwa moyo safi. Kila mmoja ana nafasi ya kuwa mwalimu wa maisha, na kila tendo la hekima hubakia alama isiyofutika. Darasa lilijivunia kuwa na Aisha kama mfano. Hakukuwa na majivuno, bali heshima ya kweli. Wanafunzi walijifunza kuwa kila mtu ana thamani. Mwalimu mkuu alisalimiana na Aisha kimya. Alijua kuwa msichana huyu alibadili shule kwa njia isiyo na mfano, na walimu wengine walikubaliana naye. Na hivyo funzo la maisha lilijulikana. Heshima, utu na hekima hufika pale ambapo kimya, moyo safi na juhudi zinapokutana. Na binti wa bilionea aliyeficha siri yake waliwaacha wote kiwa na mshangao wa kudumu. Ukumbi wa shule ulitulia ghafla baada ya ukweli kuanza kufichuka. Walimu walitazamana, wanafunzi wakashusha vichwa kwa aibu. Yule binti alisimama mbele yao bila hofu, macho yake yakiwa tulivu. Hakukuwa na kiburi wala tabasamu la kujiona mshindi. Alionekana kama msichana wa kawaida aliyebeba mzigo mzito moyoni. Mkuu wa shule alikohoa kwa sauti nzito kabla ya kuzungumza. Alikiri kuwa walimhukumu vibaya bila kujua historia yake. Aliomba radhi hadharani, jambo lililowashangaza wengi. Walimu wengine waliinua macho yao kwa fedheha. Ukweli ulikuwa wamewaweka wote ukutani. Wanafunzi waliokuwa wakimcheka zamani walibaki kimya. Baadhi yao walijisikia vibaya hadi macho yakaanza kuwawasha. Yule binti aliwatazama bila chuki, bali kwa huruma. Alijua mateso ya kunyanyapaliwa na alijua pia uchungu wa kudharauliwa. Hapa ndipo maisha hucheza mchezo wake mchungu. Mara nyingi tunahukumu kwa macho, si kwa akili. Utajiri na umaskini si vipimo vya utu wa mtu. Aliyedharauliwa leo anaweza kuwa somo kesho, na anayejiona bora leo, kesho anaweza kuwa mdogo kuliko wote. Baada ya mkutano, habari zilisambaa shule nzima kama moto. Kila kona wanafunzi walikuwa wakizungumza juu yake. Wengine walimuonea aibu, wengine walimuonea vivu, lakini wengi walianza kumheshimu kwa mara ya kwanza. Jina lake lilianza kutajwa kwa sauti ya heshima. Madarasani, walimu walianza kumbadilishia mtazamo. Hakuitwa tena yule maskini, bali kwa jina lake kamili.
Alipata nafasi ya kuonesha uwezo wake darasani. Alijibu maswali kwa umakini na busara. Ndipo walipoona walichokuwa wakikikosa. Matokeo ya mitihani yalipotoka, mshangao ukawa mkubwa. Alikuwa miongoni mwa wanafunzi bora wa shule nzima. Walimu walishindwa kuamini macho yao. Wanafunzi walinyamaza kwa mshangao. Akili yake ilizungumza kuliko mali. Kuna vipawa vinavyokufa kwa sababu ya dharau. Kuna ndoto zinazosinyaa kwa sababu ya maneno. Ukimpuuza mtu leo, hujui kesho atakuwa nani. Elimu haina rangi ya mfuko wa fedha. Inaangalia juhudi, nidhamu na moyo wa mwanafunzi. Siku moja baba yake alifika shuleni bila makeke. Hakukuja na msafara wa magari ya kifahari. Alikuja kama mzazi wa kawaida. Alizungumza kwa upole na walimu, lakini maneno yake yalikuwa mazito. Aliwaambia kwa nini alimlea binti yake kwa unyenyekevu. Alisema utajiri ni mtihani mkubwa kuliko umaskini. Alitaka binti yake ajue thamani ya binadamu, asihukumu watu kwa mavazi, asijione bora kuliko wengine. Walimu walibaki kimya wakisikiliza kwa makini. Maneno yale yaliwachoma dhamira. Waligundua walikuwa wakifundisha vitabu, si maisha. Na hapo ndipo walipojifunza somo kubwa. Somo halipo kwenye silabasi. Mzazi bora si yule anayempa mtoto kila kitu, ni yule anayemfundisha kuvumilia, kuheshimu na kuelewa. Utajiri usipofundishwa busara hugeuka laana, lakini unyenyekevu hufanya hata mali iwe baraka. Hili ndilo fundisho kuu la simulizi hii. Kuanzia hapo, mazingira ya shule yakaanza kubadilika. Unyanyapaa ulipungua taratibu, wanafunzi walianza kushirikiana zaidi, kila mmoja alijifunza kuwa makini na maneno. Heshima ikaanza kujengwa upya. Yule binti hakubadilika licha ya ukweli kufichuka. Aliendelea kula chakula cha kawaida. Aliendelea kuvaa sare ile ile. Aliendelea kucheka na kila mtu. Unyenyekevu wake uliwashangaza wengi. Alikuwa msaada kwa wanafunzi waliodharauliwa. Aliwasikiliza, aliwatia moyo. Aliwafundisha kuwa thamani yao haiko kwenye pesa, bali iko kwenye moyo na juhudi. Akawa mfano wa kuigwa. Ukuu wa mtu hauonekani kwa alichonacho, unaonekana kwa anachofanya kwa wengine. Moyo mwema hauhitaji utajiri, lakini utajiri huhitaji moyo mwema. Hapa ndipo tofauti ya kweli ilipo. Miaka ilipita na alimaliza shule kwa mafanikio makubwa. Aliaga akiwa ameacha alama isiyofutika. Walimu walimkumbuka kama somo hai. Wanafunzi walimkumbuka kama rafiki wa kweli. Jina lake likabaki moyoni mwa wengi. Shule ilibadili baadhi ya sera zake. Walimu walipewa mafunzo ya maadili, unyanyapaa ukapigwa marufuku rasmi. Kisa chake kikawa mfano kwa wanafunzi wapya. Hadithi ikaanza kuishi zaidi ya yeye. Binti wa bilionea aliyejifanya maskini hakushangaza tu walimu. Aliibadilisha shule, wanafunzi na fikra. Aliwaacha na swali lisilo na jibu na hisi. Je, tunawahukumu wangapi kimya kimya na wangapi wanabeba ukweli usioonekana? Simulizi hii inatukumbusha kuwa thamani ya binadamu haipimwi kwa mali aliyonayo. Inaweza kupimwa kwa subra yake, tabia yake na namna anavyowatendea wengine. Utajiri unaweza kufichwa, lakini utu hauwezi kufichika kwa muda mrefu. Mwisho wa siku, tabia ndiyo hujitokeza. Jamii mara nyingi huamua haraka bila kujua ukweli. Tunaangalia mavazi, maneno na mazingira ya mtu, lakini hatuangalii mapambano yake ya ndani. Hapo ndipo makosa mengi huanzia. Simulizi hii inatuonya dhidi ya dharau. Dharau huumiza zaidi kuliko njaa au umaskini. Inaweza kuzima ndoto na kuharibu imani ya mtu, na mara nyingi huja kimya kimya bila huruma. Pia inatufundisha thamani ya unyenyekevu. Unyenyekevu humfanya mtu kuwa mkubwa hata bila mali, humjengea heshima isiyonunulika kwa pesa, na humfanya awe baraka kwa wengine.
Walimu na wazazi wanakumbushwa jukumu lao kubwa, si kufundisha vitabu pekee, bali kufundisha utu, si kutoa adhabu haraka, bali kuelewa kwanza, kwa sababu neno moja linaweza kubadilisha maisha ya mtoto. Kwa wanafunzi na vijana, simulizi hii ni kioo. Inawaambia msikate tamaa kwa dharau. Endeleeni kujijenga kimya kimya. Maisha yana njia yake ya kulipa juhudi. Kuna nguvu kubwa katika kusamehe. Binti huyu hakulipiza kisasi. Alichagua kuelewa na kuvumilia, na hapo ndipo aliposhinda zaidi. Ujumbe mkubwa ni huu mmoja: usimhukumu mtu kabla ya kumjua. Usimdharau kwa hali ya leo. Kesho inaweza kubeba siri kubwa. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kubadilika. Leo unaweza kuwa upande waliokosea, lakini kesho unaweza kuwa sauti ya haki. Chagua kuwa upande sahihi mapema. Mwisho wa yote, simulizi hii si ya binti wa bilionea pekee, ni simulizi ya jamii nzima. Ni wito wa huruma, heshima na busara, na funzo lake linaishi muda mrefu kuliko hadithi yenyewe.
Huu ulikuwa mwisho wa safari ya shuleni, lakini mwanzo wa funzo lisilo na mwisho kwa kila mwanafunzi. Kabla hujaondoka, kama unapenda hadithi za kweli, simulizi za dharau, mafanikio, siri na funzo la maisha, basi MK Mastori ni sehemu yako. Hapa tunasimulia hadithi zinazogusa moyo, zinazofungua macho na kukuacha na funzo hutalibeba maisha yako yote. Endelea kuacha moyo wako uguswe. Hii ni MK Mastori, hadithi zenye mguso wa maisha. Asante kwa kutazama hadi mwisho, tukutane wakati mwingine.